Of course, mara tu baada ya Harmonize kutoa ngoma zake mbili mfululizo Dear Ex pamoja na Awani Mwezi, lakini moja kati ya ngoma ambayo huenda watu wameielewa fresh kabisa na wameielewa kwa namna ya kipekee na ya tofauti pia ni Dear Ex, kutokana na content ama ujumbe ambao umezungumziwa humo ndani. Tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa na mahusiano na mwanadada Kajala, si ndio? Hayakudumu kwa muda mrefu sana, lakini ni miongoni mwa couple ama mahusiano ambayo yalizungumziwa sana tena sana na vyombo vya habari na watu mbalimbali pia, wengine wakisema hawatadumu kwa muda mrefu kutokana kwani walikuwa wameisha kuwa kwenye mahusiano na kuachana pia, lakini Harmonize ililazimu kwamba kutoa ngoma mfululu ama ngoma mfululizo, yani back to back, kwa ajili ya kumshawishi mwanadada Kajala kurudi tena ama warudiane kwenye penzi. Kwa unajua mapenzi bana, kama unavyofahamu bana, huenda imekukuta au sio? Ililazimika pia Harmonize kutoa aina ya gari, magari pia kutoa kila kitu ambacho anaweza kumpatia mwanadada Kajala. Tunakumbuka kwamba alitoa ngoma baadhi, yani ikiwa ni kumshawishi tu mwanadada Kajala, lakini hivi sasa mara tu baada ya kuachana bana, kapo yao haikudumu kwa muda mrefu sana kutoa ngoma ya Dear Ex, na ni miongoni mwa ngoma ambayo ina ujumbe fulani vya amazing. Ukisikiliza unaweza kusema kabisa kweli hapa kuna mtu amemlenga, lakini watu wengi sana wanatambua huenda ni Kajala. Kwa sababu gani? Alikuwa na mahusiano, afu content ambayo imo basi inamhusu moja kwa moja. Moja kati ya mstari ambao anakuambia bana siku akilewa atakwambia ni jinsi gani nchi ilivyo na matapeli. Matapeli kina nani? Walimwombea feli nini, ni kama kusubiri basi kwenye feli, au sio? Ama kusubiri basi ziwani bana. Hii hapo ni ngoma fulani hivi, mistari ambayo ilichukua nafasi zaidi. Lakini mara tu baada ya story kama hiyo, mwanadada Kajala aliposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale Insta story, akaandika bana, atakuwa na jambo lake na waandishi wa habari maeneo pale ya Dar es Salaam Millennium Tower. Akizungumza na yeye pia azungumze ukweli wote, ukweli mtupu. Kwa kila mtu anasubiri kufahamu bana, mbona bana hii couple kama ilikuwa na mabefu fulani vya amazing kwa kila mtu, sio upande wa mwanamke, sio upande wa mwanaume. Harmonize naye siku moja anakuambia kwamba siku akilewa atazungumza ukweli kabisa na mbele ya vyombo vya habari. Sisi tunasubiri kuona bana, ijapo ilikuwa ni Entertainment Chamber ndani ya Kiswahili TV. Bana, mtu wetu wa nguvu, usiache kusubscribe, kulike na kushare pia, ili wa kwanza kupata notification ama uwe notified kabisa. Stay tuned, tuko vizuri kabisa, tunakupenda, we love you.